Aya zake za mwanzo ziliteremuka mji ya Makka. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Alaq ni sura aya zake za tano, wanachuoni wanasema ndio aya za mwanzo za kuteremuka Qur'ani, na ziliteremuka pindi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikuwa kana yataabadu fi ghari Hira, alikuwa akishughulika na ibada kwenye ghari Hira, kwenye pango ni mlima huko Makka. Mtume Muhammad kabla hajapewa wahi alikuwa akijishughulisha na ibada ya binafsi, na hapa yenye kwa msemo wa leo tunaita al-khalwa. Tunasikia khalwa, tunafikiri khalwa, tukishasikia majina kama hizi watu wanafikiria ni mambo ya kimaajabu ajabu katika dini. Si mambo ya kimaajabu ajabu katika dini. Khalwa, Mtume kana yatahabbaba al-khalwa, alikuwa akifatanisha kufanya ibada katika khalwa ya Ghari Hira. Na mala asaf, katika jamii zetu, katika umma, watu wanasahau sunna kama hii au ibada kama hii ya kipekee ya wewe mwenyewe unafanya, unajiwekea sehemu binafsi, sehemu yako peke yako, iwe ni ndani ya nyumba yako, iwe ni ndani ya sehemu fulani msikitini, wakati fulani maalum, wewe mwenyewe unafanya ibada ya lillahi wa fillahi, ibada yenye haina ria yoyote, ibada yenye haina mtu yoyote anakuona isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tunabaki na madhahiri ya ibada, tunabaki na ibada zilikuwa dhahir. Ibada gani? Wanione na sala tano. Sala tano, kila mtu anaswali sala tano. Lakini kuna sasa ile uhusiano yako wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri yote ya waja wema, wallahi thumma wallahi, hutakuwa mja mwema isipokuwa kama una mambo yako hasa wafanya baina yako na baina Mwenyezi Mungu peke yako. Waja wema wote, kiongozi wa waja wema, rais ya waja wema ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alikuwa na ibada zake hasa, na kabla hajapewa hata utume alikuwa na ibada zake hasa, akienda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akienda masiku kadhaa katika ghari Hira, anafanya ibada, anabaki huko. Si hata iye sisi uende tekani dakika 10, dakika 20. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ghari Hira alikuwa akienda, anabaki huko kwa muda masiku kadhaa, na atarudi ni kwa sababu chakula, ile provision yake anapungukiwa, anarudi kuzidisha, anarudi tena kwenye ghari Hira. Wahi ya kwanza ilimkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa wapi na akifanya nini? Ndugu zangu Waislamu, ujue mambo ya kheri yote yenye Mwenyezi Mungu anakupangia lazima ikukute sehemu almakani wa zamani. Almakan alimkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye ghari Hira peke, akiwa na upweke, akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila vishawishi yoyote. Waweza kuja, ndugu zangu Waislamu, waweza kujalia na wewe khalwa yako. Khalwa ni kitu katika Uislamu inatakikana Muislamu yoyote kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril alimkuta kwenye khalwa, akamkuta kwenye ibada, akakuja akamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana ni mara kwanza akamwona Jibril na akalimuona katika sura yake umbo yenye Mwenyezi Mungu kamuumba nayo. Fikirie itakuwa ni woga ya kiasi gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katetemeka, kaogopa sana, lakini anabanwa sana na Jibril alaihi salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akamjibu Sayyidina Jibril akamwambia, ma ana biqari, akasema mimi sijue kusoma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema hivi sio kama alikuwa anasema urongo ama juu ya uoga, ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka katika jamii Hawajui, hajui, hakusoma, hakuingia kwenye shule ya kusoma, hakusomeshwa na jamii yenyewe ilikuwa hawatukuze wala hawaadhimishe elimu. Njoo kwenye jamii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja, Jibril akaendelea kumubana, iko na sisitiza ikra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea naye kukariri, mima ana biqari, akasema mimi sio wa kusoma, sijue kusoma. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha kama Mwenyezi Mungu akitaka jambo anasema kun fayakun. Mwenyezi Mungu mahali kenye kitu inaitwa mustahil kwa Mwenyezi Mungu ni muhal. Yaani kitu yenye sisi tunajua kama ni impossible kwa Mwenyezi Mungu ni possible. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kukariri hajui kusoma. Lakini ndugu zangu Waislamu, tutizame hizi aya tano zenye zilishuka mwanzo zina mafunzo ndani yake nini? Tukirudi kwanza sura iliyokuwa kabla yake. Sura iliyokuwa kabla yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Yaani Mwenyezi Mungu anazungumzia tulimuumba mwanadamu kwa maumbo. Haya, Mwenyezi Mungu alimjalia katika viumbe Mwenyezi Mungu, kiumbe Mwenyezi Mungu alimjalia kumuumba vizuri ni mwanadamu. Lakini sasa na hii sura tu inakuja sasa, Suratul Alaq. Mwenyezi Mungu anamzungumzia huyu insan, huyu mwanadamu. Lakini mbali na wewe umeumbwa vizuri katika viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akakuchagua akakuumba vizuri, lakini Mwenyezi Mungu akataka ujue, kila mtu ajue valere yake. Wewe umeumbwa vizuri, lakini usisahau origine yako. Origine yako ni nini? Umeumba katika tone la maji, tone la manii, tone la kidamu, tone la damu la manii ndio naumba. Na ukatoka wapi? Ukatoka katika majraini lilbaul, ukatoka katika sehemu mbili ya mkojo. Moja, mara ya kwanza unatoka katika sehemu ya mkojo ya baba yako, na mara ya pili unatoka katika sehemu ya mkojo ya mama yako. Hii zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ujue kama ndio kakuumba na umbo nzuri katika viumbe vyake, lakini usisahau origine yako. Usisahau kama wewe umetokana na vitu dhalili, umetokana na maji ya mani, umetokana na sehemu mbili ya mikojo. Maana yake ujirudishe kwenye valeri yako, ujue kama Mwenyezi Mungu Tabarakallahu wa Ta'ala ahsanul khaliqin, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupamba, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuumba vizuri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelekeza hivi, kutaka wewe hata siku moja usiwe na kibri kwa kujitukuza, kwa kujiinua, kwa hali yoyote. Kwa hali yoyote usijiweke kibri, usijiinue, kwa kuwa ujue kama wewe unatokana na jambo ilikuwa dhalili. Baada ya Jibril amekusha kumteremshia aya hizi tano, tutakuja kuzisherehesha kwa darasa letu lingine, na inaitwa ni madrasa. Qur'ani nzima ni madrasa. Na darsa ya kwanza baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salam ni hizi aya tano, ndio darsa ya kwanza. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzipokea aya tano, Ikra inamaanisha nini? Ikra yenyewe ni mafungamano ya mambo karibu tano. Ilikuja katika umma yenye umma walikuwa hawaadhimishe, hawatukuze elimu. Lakini Ikra mfumo wake Mwenyezi Mungu hekima yake ni nini? Ikra ni mafungamano ya kusoma, kuandika, kuhifadhi, kufahamu na kutangaza. Ndio mambo inafungamana na Ikra. Hii hayo mambo matano. Sasa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyateremsha katika umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuonesha umuhimu na valere ya elimu. Hakutaka sisi tutie mambo mengine priorite zaidi elimu. Ndugu zangu Waislamu, elimu ni silaha. Leo dunia nzima yenye natuongoza ni elimu, sio mambo ya silaha, sio mambo ya maadalati, yani mamiskle. Haiko mambo ya miskle, ni mambo ya akili, mambo ya elimu ndio ina domine. Ndio ikakuja katika hiyo umma, katika umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akataka tujue valere ya elimu. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopokezi darsa ya kwanza, darsa yake ya kwanza na Jibril alayhi salam ya hizi aya tano, Akarudi haraka nyumbani kwake wanaoga, akitetemeka. Akifika kwake moja kwa moja akamweleza Sayyidatuna Khadija radhiallahu ta'ala anha, akamweleza zamiluni, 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 nifinike, nifinike, yani anataka ajifinike, yani atizame kama atapata hata usingizi ili woge potee. Sayyidina Khadija akamfinika, akapumzika kidogo, na baada ya kupumzika kidogo akaanza kumweleza Sayyidatuna Khadija yaliyomtokea kwenye ghari Hira. Sayyidina Khadija, Bibi Khadija akamweleza kalla wabshir, akamweleza Mwenyezi Mungu usihuzunike chochote, na ni bishara nzuri. Hii ni bishara nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako na kwa umma na jamii yako yote. Fa wallahi la yukhzika abadan, akamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuudhi kamwe. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe, utakuja kuunga watu, utakuja kutoa watu katika udhalilifu na kuwapatia izza. Wewe kwa ajili yako wewe umma yako itainuliwa, kwa ajili yako wewe watu wako watainuliwa daraja, watu Waislamu watakuwa na daraja iliyokuwa ya juu. Akamweleza mambo mengi mazuri. Kisha Sayyidatuna Khadija akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ibni amihi Waraqah bin Nawfal, akampeleka kwa kuzee yake akiitwa nani? Waraqah bin Nawfal. Huyu alikuwa katika dini ya Kinaswara. Mtume akamweleza yaliyomtokea kwenye ghari Hira. Alipomweleza Mtume ule akamwambia, akamweleza akasema, inna una Musa nazala unzila ala Musa alayhi salam. Akasema yote unayonihadithia ni yalimteremkia Musa, ni alama ya bishara ya wahi, ni alama ya bishara kuonesha kama wewe utakuwa mtume. Akaendelea kumwambia, akamweleza, wallahi nasikitika, leta ningekuwa bado na nguvu, leta ningekuwa hai wakati utapewa ile, wakati ile utume itakamilika kwako, nikuwe wa kwanza kukunusuru pindi, nikuwe wa kwanza kukunusuru pindi watu wako watakufukuza, pindi watu wako watakupiga vita, pindi watu wako watakuwa ndio maadui wako namba 1. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, je, watanitoa hawa watu? Nawaletea mambo mazuri, nakuja kuwaongoza, nakuja kuwaletea njia nzuri ya kuongoza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli wanaweza kunipiga mimi vita? Huyu Waraqah bin Nawfal akamweleza, hakuja mtume yoyote, hakuja mtu yoyote na mambo mazuri katika jamii yake, lakini mwisho atapigwa vita. Na wewe ndugu zangu Waislamu, pindi unaosimamia mambo mazuri, jua kama utapata watu wa kukupiga vita, jua utapata wa enemy, jua utapata watu hata wakukutusi, wakukuonyesha mambo mabaya. Lakini ikiwa kama ulifanya lillahi wa filahi, unaendelea kuthabati na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia thabati. Ndugu yangu Waislamu, hii ilikuwa ni introduction kidogo ya Suratul Alaq. Inshallah tutakuja kuisherehesha katika darasa letu lijayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin wa mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.